Tuko na Rammy Galis ambaye tumefanikiwa kumuuliza kuhusiana na swala la yeye kuhusika na urubani. Kwani ndugu yetu, wewe ni rubani wa ndege au inakuaje? Mbona unatuchanganya kwenye Bongo Movie wewe? Mara tunakuona uko na mavazi ya kirubani, tunasikia za chini chini kwamba huyu bwana sasa hivi ni rubani. Inakuaje, ni rubani kweli au inakuwa vipi?
Elimu ni muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu, sio tu kwa msanii peke yake, lakini elimu pia inakufungua, inakupa maono tofauti, inakupa namna ya kudhibiti na namna ya kuweza kukamilisha lengo, kwa sababu wakati mwingine sio tu sanaa ya kuigiza, bali sanaa ya kuigiza unaongezea na nini ili uifikishie kwa jamii. Yes.
Kuna baadhi ya wasanii wanakwama kufika international kwa sababu ya lugha, maybe kuna baadhi ya network wanashindwa kuzifikia kwenye kupenetrate.
Sio tu lugha peke yake, kwa sababu hata kwenda kwenye hiyo networking lazima ujuane na watu, na watu unazungumza nao vipi ili watu na wewe wakuone na wewe una tija gani. Na tuseme tu kwa lugha fupi, nimekuwa muda mrefu katika kuihudumia elimu yangu ya urubani, lakini sasa hivi nimeamua sasa rasmi kuangalia nafikishaje filamu kwenye global level, na tayari niko katika mazungumzo mazuri na director wangu anaitwa Daudi Anguka, ambaye tayari ameshafanya filamu iliyofanya vizuri Netflix ya Mvera. Tusubiri filamu kubwa kutoka kwangu mimi nikishirikiana na yeye.
Urubani una nafasi gani kwenye maisha yako? Yaani kuna watu kama kidogo kama wapo kwenye zigzaga. Yaani ulikuwa unasomea urubani au umesomea urubani au ni unafanya kazi tayari umeajiliwa, kuna ndege ambayo labda unaendesha, iko vipi hii?
Okay, well, sijaamua bado kuweka maisha yangu ya urubani katika jamii, lakini nawaacha wale wanaoniona katika kazi ile wajue mimi ni nani, na hiyo ni kwa sababu kunao marubani wengi wakubwa sana kunizidi mimi, hata hawajulikani. Singependa kuchanganya watu. Unajua mpishi siku zote anayepika mboga nyingi huwa hapiki mboga kwa kukamilisha. Sasa anakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, anaweza akasahau hata chumvi kwenye mboga moja.
Pikaje?
Kwa hiyo nisingependa kuwavuruga sana wanajamii ambao wameshanipitisha, waache wajue kwamba mimi tayari nimehitimu na nafanya kazi, lakini nisingependa kuwawekea kila kitu kwenye ulimwengu wangu wa timeline yangu kwenye maisha yangu ya social media. Kwa hiyo naheshimu kwa sababu ni kazi ambayo imeniheshimisha na kazi ambayo haihitaji kelele nyingi. Yeah, tofauti na sanaa. Yeah.
Kwenye sanaa yako wewe, kwenye safari yako, kuna asilimia ngapi ambazo zimebakia kufika pale ambapo unasema kwamba pale ndo destiny?
Good. Unajua sanaa tunayoifanya Tanzania ya kuihudumia television, unapata tu hela ya kula, unapata tu hela ya kula na maisha ya kubadilisha labda gari, au haupati hela nyingi ya kusema utaenda kubadilisha maisha ya watu, maisha ya wananchi or something like that.
Unapata?
Tofauti na globally ukiwa mwigizaji mkubwa kufanya filamu kubwa duniani. Bado sijafikia hatua yangu ya kusema nimeshafikia nikaridhia.
Haujafanikiwa.
Sijafanikiwa bado.
Tia sanaa.
Yes, nilichofanikiwa ni kupata power of face. Yaani nikifika sehemu mtu ananijua, lakini bado sijafanikiwa kupata power of pocket.
Kwa kifupi, mafanikio yako hadi sasa hivi ni kujulikana.
Na hayo mengine ambayo umesema ya taaluma na elimu na vitu kama hivyo. Lakini kwenye filamu bado nahesabu bado niko sifuri, nataka niende kwenda namba 1 kufika namba 10.
Sawa, lolote la kumalizia kwa niaba ya watu ambao pengine labda saizi wamefurahi sana, lakini pia vile vile uligusa swala la safari ya ile safari ya Korea ile ambayo Mheshimiwa Rais alitoaga ile opportunity ya kuondoka na baadhi ya wasanii kwa ajili ya kwenda kupata baadhi ya nafasi kule kujifunza na vitu vingine. Kuna minongono nimepata kuisikia kwa baadhi ya wasanii wanasema kwamba watu walioenda wengine hamna walichorudi nacho na nini vitu kama hivyo. Kwako hii iko vipi?
Mimi kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuihudumia tasnia ya filamu na kuwanyanyua wasanii wenzangu na kuwachagua wasanii wenzangu. Hatimaye hata tumepata wasanii ambao wametu angalau heshimisha huko walipokwenda. Mimi sikuweza kuenda kutokana na sababu zingine ambazo hazina msingi kuzizungumza, lakini naheshimu sana hizi movement za wasanii wengine na Mheshimiwa Rais. Asante. Yeah.
Ulikuwepo kwenye at least ile list ya watu waliochaguliwa kwenda?
Brother, ratiba zangu ni ngumu. Kama kazi yangu ni ngumu vile kama unavyoijua, haikuwa rahisi vile vile.